Nashukuru. Nimesha asante. Asante. Lakini mimi nishakwambiaje? Simba na Yanga na nani? Simba na Azam wameungana. Sawa? Wanajua wenyewe wanavyofanya mambo yao. Sikiliza. Tabora unakuambia wanajua wenyewe wanachokifanya. Umeelewa? Wanajua. Umesikia? Wanajua. Kama hujui basi wewe acha. Wamefanyaje?
Tabora anafunga sisi.
Sasa kwa sisi Kwa sababu Kwanza tuna nyingi.
Yaani huyu Mlima Asali anafunga sisi. Goli tatu. Yanga ambaye ni professional Afrika Mashariki.
Hapo hapo.
No, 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 no.
Sawa, sasa kuanzia leo uwanja tunawaandamana.
Hapana. Hatutaki, hatutaki.
Hatutaki.
Hatutaki. Hatutaki.
Uwanja.
Hatutaki. Kwa Mkapa.
Mnaotaka uwanja
Kwa Mkapa.
Kaka
Kaka nisikilize. Kaka nisikilize, mimi na maoni ya kuongea. Azungu
Mwezi Novemba kwa upande wa timu ya Yanga hakika umeanza ukiwa ni wa moto kweli kweli kwa upande wao. Wanapoteza pointi 6 katika mechi mbili. Kama wanafahamu, walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya Azam FC baada ya kufunga goli 1-0, lakini wanapoteza mchezo mwingine kwa goli 3-1 dhidi ya timu ya Tabora United. Mechi mbili wanapoteza pointi 6, lakini wanaruhusu magoli 4. Sasa baada ya mchezo wa jana kukamilika dhidi ya timu ya Tabora United, mashabiki kwa upande wa timu ya Yanga wameugomea uwanja wa Chamazi na kutaka kwamba uhamishwe, pengine waende katika dimba la kwa Mkapa ama uwanja mwingine wowote, lakini si katika uwanja ule wa Chamazi. Na hii ni baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo, wengine wakizungumza na kusema inawezekana Simba ndio wamewaloga. Hii inakuja baada ya Yanga kutozoea pengine matokeo kama haya ya kupoteza mechi kutokana na performance ambayo walikuwa wakionyesha msimu uliopita na hatimaye hata msimu huu, japokuwa hawakuwa ni wa moto kama msimu uliopita, lakini mashabiki wana yao mengi ya kuweza kuyazungumza baada ya mchezo kumalizika. Si kila mmoja anafurahia kupata kuona matokeo ya kupoteza, lakini tukumbuke mpira wa miguu una matokeo matatu: kuna kufunga kupata pointi 3, kuna kudraw unaondoka na pointi 1, lakini kuna kupoteza. Na uchungu zaidi ni kwamba mashabiki wengi hawapendi kuona timu zao zikiwa zinapoteza. Hakuna timu ambayo haiwezi ikapoteza mchezo. Kupoteza kupo na ndo matokeo ya mpira wa miguu namna vile jinsi ulivyo. Mashabiki kama vile wamekata tamaa, lakini ndo kwanza mambo bado. Mambo bado. Ukitazama kwenye jedwali ile msimamo wa ligi utakuja kuona Yanga anapitwa pointi 1 tu dhidi ya anayeongoza ligi timu ya Simba Sport Club ana pointi 25, huku Yanga akiwa na pointi 24. Kwa haraka haraka unaweza ukazungumza ligi bado ni ya moto katika michezo 10, kila timu ikiwa imeweza kucheza na wanakuwa na mapumziko kupisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kusaka tiketi ya kufuzu kwa AFCON kule nchini Morocco mwakani, na tarehe 16 ambao atakipiga dhidi ya timu ya Ethiopia kabla ya kurudi nyumbani kupiga dhidi ya timu ile ya Guinea. Kwa hivyo mashabiki wapunguze jazba, matokeo ya kupoteza mechi mbili yasiwaterereshe, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kila jambo linaweza likatokea. Ukitazama Yanga walikuwa na performance nzuri sana kushinda timu ile ya Tabora United, walimiliki mpira, lakini kama tungekuwa tunazungumza kwenye kumiliki mpira pia kuna pointi zake, basi jana Yanga wangekuwa wameshinda, lakini mpira wa miguu ni magoli na pointi 3. Kikubwa ndo hicho, mashabiki wanabidi wakati mwingine wazoee furaha, lakini pia vile vile wazoee machungu. Kama itakuwa imekuchoma sana, basi hii hapa unaweza ukajiuliza tu, mbona kuna timu nyingine zimefanya usajili mkubwa lakini zinapoteza? Jiulize, mmefurahi mara ngapi? Jiulize, je, ligi imemalizika? Wengi wakiwa na wasiwasi pia kuona kwamba wanapaswa kuingia kwenye usajili kwenye dirisha dogo, lakini kikubwa tusubiri tuone viongozi kwa upande wa timu ya Yanga wataridhia kuondoka katika uwanja wa Chamazi, kwa sababu hili tayari lilikuwa limekwisha anza kuzungumzwa la moto, lilikuwa liko chini chini, lakini baada ya matokeo ya jana kama limepata moto zaidi. Watazungumza, watakwenda Zanzibar kule Amani, watahama katika uwanja huo, tusubiri. Lakini hayo ndio matokeo ya mpira wa miguu namna vile jinsi yalivyo. Kumbuka kwamba Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wametoa takribani mara 3 msimu huu. Mambo bado na ligi ndo kwanza imezidi kupamba moto. Tusubiri tuone povu litaweza kumalizika kwa upande wa mashabiki wa Yanga ama pengine povu litazidi kuendelea.
kama wataendelea kupata matokeo ambayo hayawaridhishi wao mashabiki.